Wadau mbalimbali wamekaa, wamechangia mawazo yao kushusha mtaji kwa kuwa milioni 500 mpaka milioni 200 kwa wale wa Tanzania. Na haya maoni wameyatoa wao wadau wa biashara hii ambayo waliyatoa baada ya kukutana nao, serikali ikakubaliana nayo kwa Mtanzania kwa milioni 500, alafu kuwa na ndo awe na branches, matawi mbalimbali, lakini milioni 200 ikabaki kwa Mtanzania ambaye ana ofisi yake, useme chumba kimoja kufanya hiyo biashara. Hivyo tuleta hapa wananchi wa Tunduma waweze kuchangamkia fursa hii na uwepesi wa kupata leseni ya kubadilisha fedha za kigeni. Ukiangalia kila biashara sio lazima ifanywe na watu wote. Kuna biashara inafanywa na watu fulani na biashara fulani inafanywa na watu fulani. Sasa sio kwamba biashara ya bureau de change kila mmoja ataweza kufanya biashara hii. Kubadilika kwa sera mara kwa mara ni jambo ambalo ni la kawaida, ambalo kutokana na wakati uliopo na vitu watu tunavyokumbana navyo ndio inapelekea serikali kukaa kubadilisha sera fulani ya mwaka fulani kupata sera hii. Ni mfano mzuri ni mwa hizi kanuni tulizokuja nazo za mwaka 2023 mwezi wa 10 ziko tofauti na kanuni za mwaka jana. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ya kawaida ambayo yanatokana na mabadiliko ya nchi. Yaani inapokuja ni kwamba inakuwa imeweka wepesi zaidi kwa Watanzania. Kama mwaka jana ilikuwa ni bilioni 1, leo unakuja naongelea milioni 500, unaongelea milioni 200, alafu na angalia kitu kingine kizuri, au watu wa mahoteli yenye thamani kuanzia nyota 3 kwenda juu na wenyewe kupewa hizo bureau de change kwa nazo. Hayakuwepo. Kwa hiyo mabadiliko ya sera yanaangalia wakati huo kuna nini ndio tunayokuwa tunanufaika nayo kwa njia moja au nyingine.
Mtu ambaye anafanya huduma kubadilisha fedha za kigeni pasipo kurasimishwa anaweza asiwe na kituo chake pengine, au hata akiwa na kituo, kwa sababu hajarasimishwa, anaweza asiwe na miundombinu ya kusaidia yeye kutambua labda hizi ni noti bandia au la. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, yeye kwa sababu anafanya biashara ili apate faida, atakapotokea mteja ambaye ana kiasi kikubwa, anaweza kufanya naye biashara, lakini kumbe kwenye fedha zile kuna noti bandia. Kwa hiyo tunapaswa kujua kwamba kutotumia wafanyabiashara wa huduma kubadilisha fedha za kigeni ambao wamerasimishwa kuna athari kama hizo. Lakini athari nyingine pia ni kuzorotesha uchumi, kwa sababu kwa kuangalia tu hizo athari mbili ambazo nimeelezea hapo, mtu kufacilitate uwepo wa biashara haramu, lakini pia uwepo wa noti bandia na wewe kufanya biashara na mtu ambaye hajarasimishwa, inawezekana huyo mtu angeweza kufanya biashara akachangia kwenye mapato kwa kupitia kodi ambayo angeweza kwa namna moja au nyingine kuchangia maendeleo ya uchumi wetu, lakini kwa kutokufanya hivyo unazorotesha uchumi wetu. Upatikanaji wa fedha za kigeni unasaidia kuboresha pia forex reserve yetu. Haya maduka kubadilisha fedha za kigeni, mkifanya nao biashara na wenyewe wanafanya biashara na mabenki, na mabenki yanafanya biashara na Benki Kuu, ambayo inatusaidia sisi kama Benki Kuu kuwa na kiwango kikubwa cha reserve ya fedha za kigeni ambayo inasaidia kwenye maendeleo ya nchi.
Wafanyabiashara sio kwamba wanakwepa kodi au hawataki mfumo wa serikali. Serikali hazina mifumo iliyosimama. Kila mwaka inakuja na sera nyingine. Mwaka unakuja na sera hii. Kwa mfano, mara ya kwanza walikuja na mwaka 2016 walikuja hapa na mkataba ambao wakawa wanasema kwamba huu, ili mtu aweze kufungua duka la kuchange hela linaanzia milioni 10, 15, 200. Wakaenda. Wakaja mwaka 2019 ikaja tofauti kabisa, kufunga mabiula kufanya ni wamechange. Wakaja tena 2017 kama sikosei, walisaini mkataba na serikali ya Zambia pale, wakaelekeza wananchi waende huko. Kwa wananchi hawana jibu sahihi kutoka serikalini. Serikalini hata BOT ukiwauliza, ambao ndo wanahusika na jambo hili, wamekuja zaidi ya mara 5 hapa kwa mimi niwashuhudia, na kila walipokuja wamekuja na jambo lingine tofauti. Kwa hiyo wao wenyewe hawana sera ambao wanaitangaza walioitengeneza iliyo nzuri. Kikubwa labda nini wazo langu kuhusu wananchi wanaofanya biashara hii. Haya maduka yote tunayoona wanauza kila siku, wanauza fedha ya kigeni ambayo nimesema wanauza kwacha, wanauza landi, wanauza dola kwa bidhaa zao. Huyu mtu anataka aende Dar es Salaam akajumwe mzigo aende nje, ataenda na kwacha. Dar es Salaam hawachukui kwacha.
Wapitishe benki zote, kama anachukua sio za boda tu, benki zote zichukue kwacha, ili mfanyabiashara huyu anaweza kauza leo imegoma, anaacha ndani, anaenda da, anajua nina hela yangu niyouza. Kinyume na hapo itakuwa ni ngumu tu. Lakini kama benki zitakubali kuchukua nchi nzima, basi hilo jambo litakuwa limefanikiwa. Kinyume na hapo, basi serikali ikubali kuwarahisishia masharti hawa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanapenda nchi yao. Mbona mambo mengi yamefanikiwa? Unajua kuto kusikia kwa serikali, watu wengi kwa mfano leo hapa wamekuja BOT. Wengi wanapanga mipango Dar es Salaam, lakini wakija hapa wanaona kama wao ndo wanajua sana kuliko walioko hapa. Hii imepelekea unaona maduka yako mengi hapo Zambia, zaidi ya maelfu ya maduka yalikuwa yako huku. Mabilioni ya kodi yanaenda Zambia baada ya kuwa huku, kwa sababu maoni yote wananchi tulikuwa tunatoa, serikali kwa imefumba macho na imefumba masikio na macho haioni. Leo hii watu wanatoka hapa wanakwenda hapo, ukichukua container moja la kodi tunapishana hapo zaidi ya milioni 20 30. Kwa mtu anapiga transit linaenda Zambia, lakini linauzwa hapa Nakonde. Ni Zambia tayari. Kwa watu wengi tumepoteza kodi kwa sababu gani? Ya kuto kusikiliza maoni ya wafanyabiashara. Kwa wafanyabiashara hawana pa kusikilizwa, hawasikilizwi. Wafanyabiashara wakisikilizwa vizuri na serikali katulia kufanya kazi na wafanyabiashara, hakika nakwambia kwamba nchi yetu itakwenda mbali na itafanikiwa pakubwa sana, kwa sababu wafanyabiashara ndio wenye majibu yote yanayohusika na biashara.
Elimu ni nzuri na tunaomba hii elimu iendelee kutolewa. Na jambo la muhimu, mtangazaji, nikwambie tu, tumewashauri pia kutumia vyombo vyetu vya kitaifa na ambavyo ni vya loko.